Siku chache baada ya shirika linalosimamia vyuo vya kiufundi nchini TVET kuzua mjadala wa kupiga marufuku mavazi ya kuhitimu kwa wanafunzi wa vyuo hivi. Hali hii inatarajiwa kuleta taswira mpya katika mfumo huo.
Graduation by itself is not a legal practice. It is celebration of what we have been able to achieve. We need to say that these are the civil engineers we are graduating, and we should be able to see. Remember, sight is very powerful. We should be able to see the civil engineers that we are graduating, so that the world out there can see the seriousness with which we
Sasa wanafunzi wakitarajiwa kuhitimu kwa kuvalia mavazi yanayoambatana na taaluma walioisomea. Hoja hii ikitarajiwa kufikishwa bungeni ili kuthibitishwa. Hata hivyo, tuliweza kutangamana na wanafunzi na kutupea maoni yao.
Nasomea hapa TTI. Nafanya course ya automotive engineering. Sasa hiyo mambo ya ati watu wa campus ndio watakuwa na vaa gown pekee haijatufurahisha. Juu sasa pia sisi
Somea hapa MKU hapa chini. Hiyo story ya gown mimi naona ni kuwafinyilia juu kuna wase tu dream yao pia ni kusoma wapate hiyo hata unajua pia inakuanga like na hiyo esteem inapandisha tu esteem tu unafurahia.
Kulingana na hii issue mi sioni shida juu kama unavaa your professional attire na ni course ulikuwa unapenda, si vibaya ukiwa unavaa hiyo attire.
Hayo ndio maoni ya wanafunzi ambao tumetangamana na wao kuhusu mjadala unaotarajiwa kupelekwa bungeni hivi karibuni. Nikiripotia runinga ya TAS Thika, Peterson Macharia.